Sasa tuelekee kule kaunti ambapo zaidi ya wakaazi 60 wa kaunti hiyo wanauguza majeraha baada ya kucharazwa na maafisa wa polisi kwenye operesheni ya kutafuta bunduki iliyoripotiwa kuchukuliwa kutoka kwa afisa wa polisi aliyeuawa mwishoni mwa juma. Wakazi hao waliojeruhiwa ni kutoka vijiji vya Chundwa na Mnyabogi kisiwani Pate, kama Kadzo Gunga anavyotuarifu.
Kisiwani Pate, utulivu wa mandhari, ila ndani ya majumba ya wenyeji hapa ni maumivu chungu tele. Yusuf Muhammad anafahamu fika jinsi alivyojipata kitandani mwake asiweze hata kusongeza mkono wake, kwani majeraha aliyonayo ni dhahiri. Na hata waliokuwa safari zao pia wakakumbana na kisunzi hiki cha mijeledi ya maafisa wa polisi.
Hatukuulizwa masuala yote, tuliona fimbo tu kwa maungo, fimbo za mikono. Hawataki kujua, sema endeni kule mkalale chini.
Na si yeye pekee, hata wanawake hawakusazwa pamoja na wana wao.
Wakanichapa ngumi za hapa, wakanipiga. Baadaye mimi nikatoka nikapeleka chocho jirani.
Kisa na maana,
Lazima museme bunduki mahala iko.
Wakanambia iko wapi bunduki? Nikamwambia bunduki sijui.
inadaiwa kuwa polisi katika eneo hili la Lamu Mashariki walikuwa katika operesheni ya kutafuta bunduki aina ya G3 iliyopotea baada ya polisi mwenzao aliyepatikana akiwa ameuawa kwa kukata shingo baada ya siku 4 na bunduki lake kukosekana. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri likisisitiza kuwa ni sharti hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya maafisa waliotekeleza unyama huu.
Na vile vile Matiang'i lazima aje hapa establish what transpired.
Aidha, kamanda wa polisi katika kaunti ya Lamu, Muchangi Kioi, akisema kuwa ni sharti sheria itafuata mkondo wake dhidi yao. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.